Ambalo ni mwanamke na mwanaume. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Yesu yuko karibu kulichukua kanisa. Na kama yuko karibu kulichukua kanisa, ni wakati tunaotakiwa kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Haleluya. Wababa tulioko huku tupungiane mikono. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni watu wa thamani. Asante kwa kuambatana pamoja nasi. Lakini mtakuwa mabalozi wema hata siku ya kesho kuwaambia wababa wengine kwamba kuna kitu kiko huko. Haleluya. Maana sisi hata kama tunafanya semina za wanawake hatunaga mambo ya kitchen party, si ndio? Tunafundisha neno. Ijue nguvu ya badiliko iliyoko ndani yako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya hili neno. Ninakuomba ukaachilie nguvu ya uelewa ndani yetu, tukaweze kukielewa kile ambacho umekusudia tukielewe. Lakini nitumie kama chombo, bali maneno yote yakatoke kwako katika jina la Yesu. Amen. Nini maana ya badiliko au kubadilika? Ni hali ya kugeuka na kuwa tofauti na ulivyokuwa hapo mwanzo. Badiliko au kubadilika ni hali ya kugeuka na kuwa tofauti na ulivyokuwa hapo mwanzo, au ni hali ya mtu kuwa tofauti na alivyokusudiwa. Ni hali ya mtu kuwa tofauti na alivyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa kama taifa au ulimwengu tumeingia katika kipindi cha msukosuko mkuu wa korona, kila mtu alikuwa anamuita Mungu kinamna yake. Lugha hii tutaielewa sana watu tuliotoka kwenye jiji la Dar es Salaam. Angalau kidogo wenzetu wa Mpwapwa mlikuwa mkiona kwenye TV. Lakini sisi kilikuwa ni kitu tunachokutana nacho ana kwa ana. Kilikuwa ni kipindi kilichobeba hofu kuu. Kilikuwa ni kipindi ambacho hata utamani kula. Ukilala ukiamka unasikia kwa jirani kuna msiba. Unatamani kwenda lakini haiwezekani. Nyumba imezungushiwa uzio. Nani aingie kwenye nyumba ya mwenzake? Kwa sababu liko janga kubwa limeivamia dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona namna ambavyo watu walibadilika kutoka uelekeo mmoja kwenda uelekeo mwingine. Hata asiyelijua kanisa alilijua kanisa. Hata asiyejua kuomba alijua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati sisi tukiendelea kuomba, Mungu akanipa neno la kuibuka nalo katika msimu mpya.
Shida ni nini? Mabadiliko. Mabadiliko. Mtoto kabadilika, umri wake umesababisha mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mazingira huwa yanabadilisha mtu. Ukakutana na mtu ambaye alikuwa hana pesa, kufumba na kufungua akajikuta yeye ni Laiza wa kule wapi kule.
Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Asante mwanangu.
Alikuwa anataka awepo kila mahali. Ndio maana kuna watu kila mahali, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kujiongeza. Kuna watu huwa wanashangaa, wanasema huyu mtu anajiinua sana, huyu mtu anajikweza. Oh, wanaojitambua wanaelewa ya kwamba wao sio watu wa kawaida.
Yeremia 2:21. Yeremia 2:21 linasema, nilikupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje na kuwa mzabibu mwitu? Ndio maana nimerudi kwenye Yoeli. Mungu anasema nirudieni mimi, kwa sababu mahali nilipokusudia muwepo hampo. Ulipandwa kuwa mke mwema, mbona umegeuka umekuwa mzabibu mwitu? Nilikupanda kuwa mume mwema, mbona umebadilika? Mbona umegeuka? Na kwa sababu umegeuka, Mungu naye amekuacha. Rumi 1:28 anasema kwa sababu hamkutaka kuwa na huyu Mungu kwenye hizo akili zenu, akaamua kuwaacha mfanye mambo yasiyowapasa. Pale ndipo unapojikuta umegeuka kuwa mzabibu mwitu. Mungu hakukupanda hivyo, mtu wa Mungu. Anakutazama, moyo wake unaugua. Kuna maombi huwa tunaomba, Mungu anatushangaa. Anasema hutakiwi kuomba Beti, ishu ni kubadilika. Usimwombee mume wako abadilike wakati wewe mwenyewe hujabadilika. Badilika kwanza, mwanamke mwenzangu, rejea kwenye ile nafasi Mungu aliyokukusudia. Huyo mwanamume atabadilishwa kulingana na matendo na tabia yako. Umeolewa, unaongea mno, Mungu akuponye. Unasutwa mitaani, mume wako anajisikia vibaya. Tunaelewana watu wa Mungu? Ulipandwa kuwa mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Wewe umegeukaje? Mbona hata ulipokuwa unaingia kwa huyo mume uliingia ukiwa uko mstaarabu sana. Hayo makucha leo yametokea wapi? Hicho kiburi leo kimetokea wapi? Hiyo dharau leo imetokea wapi? Mbona uliingia ukiwa na nidhamu ya hali ya juu? Wewe mbona ulivyokuwa hauna pesa ulikuwa unaheshimu watu? Dharau za kuwadharau watu zimetoka wapi, mtu wa Mungu? Mungu amefanya makosa kukupa mali, alafu unakuja, Mungu naomba nisaidie, nina roho ya kukataliwa, nina roho. Sio roho ya kukataliwa, umebadilika tabia. Ulipandwa mzabibu mwema, tena anasema mbegu iliyo njema sana. Umegeukaje? Hakuna mtu anatamani kukuona, hauna ladha. Naongea lugha ngumu. Hauna ladha, hamna mtu anatamani kukaa karibu na wewe. Wakati mwingine ukifungua kinywa chako kinatoa harufu mbaya, sio kinanuka, maneno yanayotoka, maneno yanayotoka. Mungu anataka tubadilike. Na kwa nini anataka tubadilike? Kwa sababu yuko malangoni kulichukua kanisa lake. Watu ambao mnatembea katika majira na nyakati za Mungu. Mtumishi mmoja anakuambia ombaga toba, omba tu toba, omba tu toba, kwa sababu kufumba na kufumbua kanisa linanyakuliwa. Na maadamu Mungu ametupa hii neema ya kuendelea kuishi, acha tuihubiri injili ya watu kubadilika, ili waiache njia ya upotevuni waweze kuingia uzimani. Haleluya! Andika pointi Wewe na si kwa faida ya mtu mwingine. Mabadiliko ni kwa faida yako wewe binafsi na wala si kwa faida ya mtu mwingine. Sasa hapa naomba tufinyange kidogo. Kuna kitu ambacho sijui ni sisi kwetu Tanzania tunacho au na nchi nyingine huko. Kuna kitu cha uvivu. Hiki kitu kiko tena sana ndani ya kanisa. Uvivu. Uvivu. Watu hawataki kufanya kazi, wanataka kushinda kanisani kuomba. Watu hawataki kufanya kazi, wanataka kushinda kanisani kupiga vinanda. Naongea na watu. Watu hawataki kufanya kazi, anataka ashinde kanisani, sijui anakuambia kufanya usafi. Usafi unafanya masaa 12. Akimaliza kufagia kanisa, unakuta ametoka ameenda kwa parish worker. Atapiga stori kwa parish worker, atatoka. Utafika muda wa mazoezi ya kwaya, ataanza kukaa kwenye mazoezi ya kwaya, atafanya mazoezi ya kwaya, imeshaingia jioni. Wewe, Mungu alikuleta kuja kumiliki na kutawala. Sikia, uliletwa kuja kumiliki na kutawala. Huwezi kumiliki bila kufanya kazi. Huwezi kutawala bila kufanya kazi. Mimi sijakukatalia kufanya kazi za kanisa, sijakukatalia, wala usiniwekee maneno mdomoni. Mbona na sisi wenzenu tunafanya kazi za kanisa, lakini Mungu amegawanya muda.
Wake wanafanya cha. Basi nyumba ya pili wanajua una